Zaidi. Haleluya. Amen, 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 amen. Ninamshukuru Mungu ya kwamba amenipa neema tena kwenye mwaka huu, nimekuja tena mahali hapa katika jina la Yesu. Ninajisikia kuheshimika sana mbele za Mungu ya kwamba amenisaidia kuwepo mahali hapa na nimejisikia vizuri sana. Kama ambavyo nimetambulishwa, ni siku ya kwanza, pengine tunafahamiana, lakini pengine wengine hatufahamiani. Kwa hiyo ngoja tusalimiane kidogo. Siku ya kwanza nafika mahali hapa, mimi naitwa Mchungaji Fred, na kama ambavyo mama amesema, ni kweli nimetokea Dodoma, na huwa nawaambia watu natoka Dodoma, mahali ambako Mungu anaishi. Amen. Basi sema amen hata kama hutaki. Okay, najua Mbeya pia yupo, lakini sisi watu tunasema yupo Dodoma, na kutokea Dodoma amekuwa akiwatembelea watu maeneo mbalimbali. Amen. Mungu yuko mahali pote. Na ninamtukuza Mungu, ninachunga kanisa linaitwa Destiny City Church pale Dodoma. Mungu ametupa neema ya kuwa wachungaji wa kanisa pale, mimi na mke wangu na watoto wetu wawili. Anawasalimia sana katika jina la Yesu Kristo. Lakini nimefurahi, ninaona hata washirika wa kanisa kwetu wengine wa Dodoma wamefika hapa. Mungu akubariki Grace, nimefurahi sana kukuona. Thank you. Na namwamini Mungu mpaka Jumapili tunaweza tusiwe na mahali pa kuweka watu katika jina la Yesu, kwa sababu anasema katika siku za mwisho nitaleta njaa, na sio njaa ya chakula wala kiu ya chakula, bali ni njaa na kiu ya kukosa maneno ya Mungu. Maana yake kumbe kwenye nyakati tulizopo maneno ya Mungu yanapopatikana, watu wanakimbia kwenda kuyaona hayo maneno ya Mungu. Lakini nishukuru pia kwa ajili ya mwaliko huu, nimshukuru Mungu kwa ajili ya askofu na mwangalizi wa Makai kanisa la THM, Bishop Leonard Maboko pamoja na mama Pastor Yusta. Asanteni sana kwa mwaliko. Na nimefurahi sana kuja kwao kwa sababu kwangu hawa sio tu wachungaji. Na ni kweli nina ratiba ngumu sana, lakini simu yao ni moja kati ya simu chache ambazo wanaponiambia ni kama wameniamrisha. Kwa hiyo hata kama ningekuwa na ratiba ngumu, I had to come. Ninawaheshimu watumishi wa Mungu hawa, na mioyoni mwetu mimi na mke wangu tumewapa nafasi ya wazazi. Hata mijitu haisemi amen. Sasa kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, usiwe serious sana, hautanielewa. Mimi siko serious hivyo. Amen. Niambie, sema amen. Nimesema tumewapa nafasi hiyo ya kuwa wazazi kwetu na wamefanyika baraka sana kwenye maisha yetu. Niseme tu mna wachungaji wazuri sana sana. Piga, hiyo ndio sehemu ya kupiga makofi. Kuna watu wanasubiri nianze kuhubiri niseme watu wana dhambi ndio wao wanapiga makofi. Hiyo ndio sehemu ya kupiga makofi sasa. Mna wachungaji wazuri sana. Sisemi kwa sababu niko kwenye madhabahu yao ambayo Mungu amewapa, lakini nasema kwa sababu sisi tumekuwa ni wanufaika na tumekuwa ni sehemu ya malezi yao kwa mbali na kile ambacho Mungu amewajalia. Na moja kati ya kitu cha kipekee, na ninasema hivi intentionally kabisa ili kumshukuru Mungu. Mungu amenifundisha katika maisha yangu ya kwamba Mungu anapokubariki na watu, zaidi ya kusema namshukuru Mungu, sema vizuri juu ya wale watu, pia utakuwa unamshukuru Mungu. Moja kati ya kitu ambacho ni moyo wa kipekee sana kwa askofu pamoja na mama, wao ni watu ambao hawana unafiki, hawana nia mbili mbili, hawana wivu. Amen. Nakumbuka hata wakati sisi tunapita kwenye transition ya huduma yetu, ni moja kati ya transition ngumu zilizowahi kutokea. Mtu katika watu wachache ambao bado walikuwa kwenye maisha yetu ni pamoja na Bishop Maboko. Nakumbuka kuna wakati alikuja nyumbani kwangu, tulikaa mpaka saa 7 usiku tunaongea. Mnafahamu kile kicheko chake, anacheka, ananiambia mwanangu nilikwambia. Anacheka, ananitia moyo. Kwa hiyo tumesimama hapa tuliposimama kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameweka ndani yao. Kwa hiyo mama, ninakushukuru sana, asanteni kwa kuwa wema kwetu, asanteni kwa kutupenda na sisi tunawapenda. Kwa hiyo mimi nimekuja nyumbani. Amen.
Nilikuwa najitambulisha utambulisho mrefu ili nikianza kukupiga ujue mimi nimekuja nyumbani. Yaani kwa sababu wengi hamnifahamu. Kwa hiyo utasema mbona kama huyu anajiamini sana, kwani yeye ni nani? Mimi ni mtoto wa nyumbani. Amen. Alright, mpaka hapo tumeshaelewana eh? So Mungu amenipa neema, nimeandika vitabu kadhaa na ninaamini kwenye mwili wa Kristo na kwenye kizazi hichi ambacho Mungu ametupa, kazi ambayo imenileta duniani, Mungu amenileta kuja kufundisha na kubadilisha fikra za watu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho najua Mungu amenipa kufanya. Mambo mawili yamenileta duniani, moja kuandika, jingine kusema. Kwa hiyo ni Mungu amenipa neema ya kuandika vitabu, na leo nimekuja na vitabu kadhaa, kopi chache tu unaweza ukazipata. Moja kitabu hichi kinaitwa Kusudi la Majira Yako, one of the best selling book kwenye library yetu. Hichi kinaelezea kwa nini wewe umezaliwa na kwa nini Mungu akuweke hapo mahali ulipo na kwa wakati huo. Lakini nimekuja na kitabu kingine, kitabu changu cha tano kinaitwa Kutembea katika Roho. Na kutembea katika Roho, tunapoongea kwa habari ya Roho Mtakatifu, ni zaidi ya kunena, ni zaidi ya kujazwa, ni zaidi ya kufurika. Lakini kuna hatua ambayo nitakufundisha pengine hata kwenye wiki hii inaitwa Kutembea katika Roho. Kitabu hichi kitakusaidia. Lakini kitabu cha mwisho ambacho Mungu ametupa kuandika, hichi kitabu changu cha saba nafikiri ama cha sita, hichi kitabu kinaitwa Kukielewa na Kukiweza Kizazi Z na Kizazi Alpha, Understanding Gen Z. Wale watu ambao wamesikia, watu wenye watoto wa miaka ya 2000 kwenda mbele. Kama una watoto kuanzia miaka ya 2000 kwenda mbele, kuna kitabu chao hapa nimeandika kama wewe mzazi, kinaitwa Kukielewa na Kukiweza Kizazi Z. Hichi ni kizazi special sana ambacho makuzi yake, tabia zake, confidence yake, kila kitu chake ni tofauti na kizazi kingine chochote. Watu wa vizazi vya nyuma mtakumbuka, sisi wazazi tulikuwa tuambie inuka, alafu unainuka, haujui unainuka kufanya nini. Lakini kuna kizazi cha kimetokea, kuna aina ya watoto ukimwambia inuka anakuuliza ili iwaje. Na wazazi wengi sana wamekuja kwenye maombi, wanaingia kwenye maombi ya mfungo kwa sababu mtoto amemuuliza ili iwaje. Anadhani labda kuna pepo la ubishi. Hapana, sio pepo la ubishi. Nimekaa nimelea vijana kwa muda wa miaka 12 kwenye huduma niliyofanya vyuoni, na nimekuwa mchungaji wa vijana kwa muda wa miaka 4 na nusu, almost 5. Nimekaa kwenye huduma hiyo kwa miaka yangu yote, nikijumlisha inakuwa kama miaka 12. Nikaja kugundua kuna tofauti ya vizazi, na hichi ni kizazi bora sana kuwahi kutokea, lakini kuna namna ya kukielewa. Kwa hiyo kitabu hichi kitakusaidia kukielewa hicho kizazi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haya, tusahau kwa habari hivyo, vitabu vitakuwa hapo nje. Twende moja kwa moja kwenye neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nimefurahi, asanteni kwa wachungaji, kwa viongozi wote mnaosimama na watumishi wa Mungu. Asanteni praise and worship team, asanteni kila mtu kwenye nafasi yake. Ninafurahi kuwaona tena. Mwenyekiti, mkurugenzi, asante. Mtu wa Mungu Mwanjoka, asante sana, na kila mtu asante katika jina la Yesu. Sasa wewe uliyekaa nyuma, ninakuita sogea mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ili nianze kuhubiri. Asante sana. Ya, ninyi watu ni watii sana. Mnamtii mpaka mchungaji mgeni. Okay. Uko tayari? Sawa, sasa chukua daftari yako na Biblia yako na twende moja kwa moja kwenye maneno ya Mungu, kwenye kile ambacho ninataka kukisema. Na andiko ambalo nitaanza kulisoma siku ya leo, mstari wangu utakaokuwa ni wa msisitizo utatoka kwenye kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 14. Nitaanza kusoma kutokea hapo. Esta sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 14. Tutaanza kuangalia maneno ya Mungu kutokea hapo. Baba, ninakushukuru, asante kwa neema na kibali ambacho umenipa kusema juu ya watu wako kwenye siku hizi 4. Ninaomba Roho Mtakatifu nifunike kile ambacho umenituma nacho kutoka Dodoma, nikakiachilie kwa nguvu katika jina la Yesu. Kaponye, kabadilishe na kafungue kupitia jina la Yesu. Amen. Alright, kitabu cha Esta sura ya 4, tutaanza mstari wa 11, tutaenda mpaka ule mstari wa 14. Na ili andiko Ndilo litakuwa andiko langu kuu simamizi ambalo nitaanza kusema nalo kutokea hapa, japokuwa nitakuwa na maandiko mengine mengi. Mimi ninafundisha nikiwa na maandiko mengi sana. Kwa nitakuwa na maandiko mengi, lakini tutaanza na kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 11. Anasema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanaume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Tunafahamu hii habari ni habari ya Esther, wakati ambapo kuna decree ama tamko limetoka kwa ajili ya kuwaangamiza Waisraeli. Mordekai anatuma ujumbe kwa Esther ya kwamba yeye aende akaongee na mfalme afanyike mkombozi. Kwa hiyo mstari wa 11 Esther anajitetea. Mstari wa 12 anaanza kusema, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, hayo ya mstari wa 11. Mstari wa 12 anasema, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu na kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utatoka nyumbani mwa mfalme, utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi, kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Alafu anasema, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wako wote wa baba yako. Mstari huu wa mwisho wa 13 ndio napenda hapa anaposema, mstari wa 14 hapa anasema kitu mwishoni kabisa, paragrafu ya mwisho anasema, walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu. Kama kuna andiko hapo, naomba hiyo sehemu ya mwisho kabisa tusome. 1 2 3, walakini nani, kwa sauti kuu kama maji. 1 2 3, nasemaje? Ehe, kwa ajili ya wakati kama huu. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu. Na kutokea kwenye haya maandiko nitakuwa nafundisha kitu kinaitwa udhihirisho wa wana wa Mungu. The manifestation of sons of God. Udhihirisho wa wana wa Mungu, udhihirisho wa wana wa Mungu. Lakini key point, mstari wangu ambao nitatembea nao siku zote ambazo Mungu atanipa neema ya kuongea na kuwa mahali hapa, ni huu mstari anaosema, walakini ni nani ajuae. Wakati Mordekai anamwambia, walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu. Tafsiri zingine anasema, nani ajuae ya kwamba Mungu alikuweka kwenye nafasi kwa ajili ya ukombozi wa watu fulani. Hii story nimeshaisema kidogo, ni habari ambayo tunafahamu jinsi ambavyo taifa la Mungu la Israeli tunafahamu ilifika wakati baada ya taifa kuasi, lilipokuja kuchukuliwa utumwani likapelekwa Babeli. Watu wa Yuda wakapelekwa Babeli. Walipopelekwa Babeli wakakaa kwa muda wa miaka 70, na kule wakakaa chini ya mtawala Nebukadneza, na baadaye wakakaa chini ya watawala wa Kibabeli, na baadaye baada ya hapo Biblia inasema Mungu akatuma utawala mwingine kuja kuwatoa. Wakaja kutoa baada ya ile miaka 70 kuisha, wakaja wakatoka wakarudi kwenye nchi yao. Lakini ni vizuri ukaelewa ya kwamba wakati wa kurudi, wakati wanarudi Israeli, wanarudi kwenye nchi yao, wakati wakitoka Babeli, sio wote waliorudi. Wapo ambao walibaki kwenye ile nchi. Na moja kati ya watu wachache ambao walibaki kwenye ile nchi, na wakati huo sasa ikiwa tena haiko chini ya dola ya Kibabeli, ilikuwa iko chini ya dola ya Waajemi, ama kwa sasa hao Waajemi tunawaita Iran. Na utaniruhusu nitakuwa na kufundisha hivi vitu Kwa sababu ya aina ya majira tulionayo. Hii Irani ya sasa hii Irani ya sasa ambayo imeanzisha vita na Israeli, hii walikuwa wanaitwa Wajemi. Wamedi na Waajemi kwenye Biblia ndio tunafahamu kihistoria waliopindua utawala wa Kibabiloni, utawala wa Kibabeli. Wakaingia Wamedi na Waajemi. Wamedi hawa ni watu wa Kuwait, Kuwait ya sasa. Waajemi hawa ndio hii Irani ya sasa. Na tunafahamu ya kwamba Irani na Israeli kwenye historia yote ya dunia wamekuwa marafiki mpaka mwaka huu. Amen. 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 Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nisikilize kwa roho, nisikilize kwa akili. Mara jambo la pili, kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, kama umekuja na amen, unasemaje? Unasema amen. Mimi nikisikia amen mnanitia moyo, najua nahubiri vizuri. Ah, yes. Ukiona na kuangalia hata kama unielewi, sema ndio. Naam. Unakuwa unanitia moyo, najua. Nikikuangalia tena alafu ukakaza macho, najua hey, hawa hanielewi. Kwa hiyo nikikuangalia unasema ndio, ndio, sema mchungaji. Hata usiponielewa mengine utaelewa nyumbani. Amen. So tunaona hichi ndicho kinachotokea hapa, ya kwamba hawa watu sasa ndio wanakuja wanaoruhusu. Baadaye Mungu anaruhusu kupitia Koresh, mfalme wa Wajemi anapokuja, Cyrus the Great Koresh anawaruhusu sasa waende kwao, wakajenge tena hekalu, wakajenge tena miji yao na wakakae kwao. Lakini kuna wale ambao walibaki. Sasa katika waliobaki nyuma ndio tunaona kuna story ya Esther pamoja na Mordekai, ambao hao wakaja kubaki kwenye utawala wa Iran, utawala wa Kimedi kule, wakaishi kule. Kwa hiyo ukisoma kitabu hichi kinaelezea maisha ambayo wao waliyaishi wakiwa wapo kwenye nchi ya ugenini kule, kwenye nchi ya ugenini. Kwa tunaona kitu ambacho kinatokea, kuna mtu akatokea ambaye Hamani akawa ana urafiki sana na mfalme na akatengeneza namna ili hawa watu wauawe, na sio tu wauawe Mordekai wala Esther, lakini Wayahudi wote wauawe. Na tunaona sasa hii baada ya ile hila kufahamika, mfalme akatengeneza hiyo sheria, na wakati siku inasubiriwa na wakati siku inasubiriwa hicho kitu kutokea, sheria imetangazwa, ndio Mordekai akaenda akaongea na Esther, ambayo Esther ilitokea kwamba yeye ni mmoja ya wake wa mfalme wa taifa hilo, ni malkia kwenye ufalme wanaowatawala. Na ndio unaona sasa Esther ni malkia, amekaa kwenye kile kiti cha umalikia, lakini ninaamini ya kwamba mpango wa Mungu kwa wale watu waliobaki kwenye lile taifa, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mipango mifupi na mipango mirefu. Wengine wasema Mungu ni Mungu wa neema ndogo ndogo na kubwa kubwa. Ninakubali hivyo hivyo, lakini nasema Mungu ni Mungu wa mipango mifupi na mipango nini mirefu. Maana yake Mungu katika mpango wake mrefu alishaona ya kwamba katika utawala huu kuna moyo wa mtu utakuja kugeuka kinyume na watu wangu, na mimi kwa sababu ni Mungu ninaowajali watu wangu, na huo moyo kabla hujageuka ninaanza kuandaa mtu kwa ajili ya ukombozi wa watu wangu. Kwa hiyo Esther anaenda anaolewa kwa mfalme. Yeye anadhani ni kwa sababu ni mzuri, yeye anadhani kwa sababu amewakompiti mabinti wote amewashinda, lakini kumbe Mungu alikuwa ana ajenda kabisa ya kumweka Esther kwenye kile kiti. Na hapa natamani nihubiri kwenye maisha ya mtu fulani ya kwamba Mungu kuna mahali huwa anaweka, sio kwa sababu tunastahili, sio kwa sababu ya vyeo, sio kwa sababu ya elimu, sio kwa sababu ya wengine. Mungu wa mipango mirefu ameona mpango mrefu, na ndio sababu amekuweka pale alipokuweka, kwa sababu kuna siku utatakiwa kusimama kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, na hiyo siku itakapofika ndio tunasema udhihirisho wa mwana wa Mungu kwenye lile eneo umetokea. Nani ananielewa? Aseme amen. Na ndio sababu utaona Mordekai wakati Esther anaambiwa twende, kuna kitu unatakiwa tukipiganie, kuna kitu tunatakiwa tukisimamie, anaanza kujitetea kwamba unajua kuna amri imetolewa. Alafu Mordekai, ninaamini kabisa yule ni Mungu alisema ndani ya Mordekai. Ninaamini Mordekai anamwambia Esther, sikiza nikwambie, hii tangazo la kuuawa kwa Wayahudi usidhani kwa sababu wewe ni malkia na wewe umo.
As long as na wewe ni Myahudi, na wewe ufanyaje? Umo. Anamwambia ya kwamba kama hautaenda sawa, Mungu tunajua atatuinulia msaada mwingine. Alafu anamwambia, je, ni nani ajuae ya kwamba kwa majira na wakati kama huu ndio Mungu alikuweka? Na hilo swali ndio natamani tuondoke nalo kwenye semina hii. Ni nani ajuae Mungu alikuweka Mbeya kwa majira na nyakati ni nani ajuae ya kwamba upo kwenye hiyo ofisi kwa ajili ya saa fulani? Ni nani ajuae ya kwamba Mungu alikuweka upitie kwenye familia hiyo hiyo yenye migogoro hiyo hiyo? Yani hiyo, ni nani ajuae Mungu aliruhusu uolewe kwenye aina ya familia yenye wachawi? Ai, wamenichukia. Si kama kuna mtu ananielewa. Ni nani ajuaye kwamba Mungu alikuweka mahali ambapo hujawahi kuwaza? Ni nani ajuae ya kwamba kuna saa Mungu aliiona na akaweka viwekezo ndani yako? Mordekai anasema isipokuwa wewe, Mungu atatuinulia msaada kutokea kwa mtu mwingine. Maana yake kumbe inatuonyesha kwenye andiko hili ya kwamba kumbe Mungu kuna watu waliwaweka mahali wawe msaada, wakakataa kuwa msaada, Mungu akawainua wengine. Na kama Mungu alikuweka kwa kusudi la msaada na ukuwa msaada, aliyeinuliwa kwa ajili ya msaada anapewa nafasi yako. That is how watu wamepoteza nafasi Mungu alizowapa. Sasa tunapoongea kwa habari ya udhihirisho wa wana wa Mungu, ninatamani niende mbali, nitarudi kwenye hayo maandiko. Ni kitendo ambacho itafika wakati watu wa Mungu waliozaliwa kwa njia ya Roho, waliozaliwa mara pili, wataanza kudisplay ama kuonyesha utukufu wa Mungu kwenye maeneo mbalimbali waliopo. Nilikuwa ninaangalia kwenye wiki hii, vijana wao andiko lao ni ile Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 na mstari wa 9, ambapo anaandika anasema Danieli naye aliazimia moyoni mwake ya kwamba hatajishibisha kwa vyakula vya mfalme. Na unaona anaendelea anaongea vitu vingi sana. Ukifuatilia ile andiko la Danieli utakuja kugundua Danieli naye alikuwa ni kama Esther. Sasa hii ya Esther ni ya mbele, Danieli ni ya nyuma. Nani ananielewa aseme amen. Kwa hiyo ya Esther ni habari ya mbele, lakini Danieli ni habari ya nyuma. Unaona Danieli alienda kuishi kwenye utawala wa mfalme wa Babeli, the Babylonic system. Na ni vizuri nikakufundisha ya kwamba unaposoma Biblia ukaona neno Babeli limetajwa, ama unaposikia mhubiri anatamka kama mtu mwingine anakufundisha, au labda nikikufundisha hapa nikakwambia neno Babeli limetajwa, natamani uichukue Babeli zaidi ya nchi. Babeli inapotajwa ni mfumo. Yaani Biblia inaposema Babeli, hilo ni system fulani. Yaani inaweza sio nchi. Yaani tunaweza tukawa tuko Tanzania, lakini we are living under Babylonic system. Ni sawa tunaposema roho ya Jezebel. Yaani Jezebel sio jina. Jezebel ni mfumo. Sika kuna mtu ananielewa. Yaani na ndio sababu utakuta Babeli inatajwa mara ya kwanza kwenye kitabu cha Danieli, of course kabla, mara ya kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo, lakini unakuja kuona inatajwa kwenye kitabu cha Danieli, ukienda mbele inatajwa kwenye kitabu cha Ufunuo, alafu kwenye kitabu cha Danieli ndio inatajwa kama mahali, lakini kwenye kitabu cha Ufunuo anapoitaja anaitaja kama mfumo ambao ukifuatilia kutokea kitabu cha Mwanzo mara ya kwanza ambapo Babeli ndio inatajwa, nafikiri Mwanzo sura ya 7, wakati Nimrod mjukuu wa Nuhu anataka kuja na maono ya kujenga mnara wa Babeli. Utakuja kugundua sifa ya kwanza ya Babeli inapotajwa yenyewe mara zote iko kinyume na Mungu. Kwa hiyo Babylon ni aina ya mfumo, ama mfumo wa kibabeli ni aina ya mfumo ambao mara zote unataka kutembea kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu anasema hivi, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Alafu unaona pale mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, 1:28 Mwanzo anasema Mungu akawabarikia na Mungu akawaambia nini? Zaeni mkaongezeke, mkafanyaje? Mkaijaze nchi, mkaitiishe na kuitawala. Kwa hiyo kwenye mind ya Mungu anapomuumba mwanadamu anataka azae, atawanyike. Lakini kwenye Babylonic system Nimrod mbeba maono wa mnara wa Babeli anapokuja anasema haya, na tujijengee mnara ufike hata mbinguni, tujifanyie jina na tusitawanyike katika nchi. Watu wengi mnaulizaga kwa nini Mungu alivunja mnara wa Babeli? Hakuwaonea wivu kwenye ujenzi. Kwa sababu walikuwa wanaenda mbinguni. No, Mungu alikuwa hana issue na wao kwenda mbinguni. Unajua Mungu sio mtawala wa kidemokrasia, wala Mungu sio mtawala wa mdikteta. Huwa anasema Mungu ni mtawala mtheokrasia. Sasa demokrasia, mnaelewa demokrasia tunasema ni ya watu, kwa ajili ya watu na kwa watu. Watu wa demokrasia mnaelewa ile kwa ajili ya watu. Kuna zile people kama tatu, people to people na people. Kuna people kama tatu pale zipo. Yaani kwenye demokrasia sisi tunafanya hivi. Sisi kwenye demokrasia tunaamua ya kwamba Pastor Justa yeye atakuwa mbunge wetu. Kwa hiyo sisi tunampigia kula, alafu tunamfanya yeye kuwa nani? Mbunge. Alafu baada ya miaka 5 tukiona hatujaelewa elewa hivi, tunaamua anaondoka. Yaani sisi ndo tunafanyaje? Tunaamua. Tuna uwezo wa kumweka mtu na kufanyaje? Na kumtoa. Hiyo ni democracy. Dictatorship haina upigaji kula. Yaani dictator kuna mwamba yeye ndo anaamua. Yaani anaamua mimi ndo rais wenu. Whether you like it or not. Mnataka mtaki, mimi ndio nani? Mimi ndio rais. Kapigeni kula, lakini rais ni mimi. Kwa mtaenda, mtaamka asubuhi, mtapiga kula, mtakuta atafanya vyovyote anavyokuja, atajitangaza. Sasa Mungu hafanyi kazi kidemokrasia, wala Mungu hafanyi kazi kidictatorship. Kwa nini anasema hafanyi kazi kidemokrasia? Maandiko yanasemaje? Anasema sio ninyi mlionichagua mimi. Ai. Mtu mmoja anafurahia neno aseme amen. Anasema sio ninyi mlionichagua. Yaani kwa hiyo msijikute, yani hapana, hamjanichagua. Anasema bali ni mimi nimefanyaje? Ndiye niliyowachagua ninyi mfanyaje? Mkazae matunda na matunda yenu yakapate kukaa. Lakini jambo la pili, sababu ya pili kwa nini Mungu sio mdikteta, anasema kwenye maneno yake matakatifu, tazama nimeweka mambo mawili mbele yako, uzima au mauti, baraka ama laana. Alafu Mungu anasema mimi Mungu nakushauri chagua uzima uishi. Dikteta hashauri bro. Mungu anasema mimi nakushauri chagua uzima ufanyaje? Uishi. Yaani nakushauri. Kwa hiyo kwa Mungu kumbe una uhuru hata wa kutokupokea ushauri wa nani? Wa Mungu. Tunasema pasa hilo neno sawa. Wewe kuna ndugu zako kibao hawajapokea ushauri wa Mungu mpaka sasa hivi. Mungu amewashauri waokoke mpaka sasa hivi wamegoma. Na wanatukana Mungu na bado hawajafa. Maandiko matakatifu, kwa nini Mungu sio mdikteta? Anasema yeye anawanyeshea mvua wema na wabaya, wachawi na walokole wote, jua likiwaka linawapiga. Na wewe mlokole tena kama hujaezeka vizuri ndio linakupiga vizuri kuliko mchawi. Ai, wamekataa, lakini ndio iko hivyo hivyo. Yaani kama kwako ndio kuna vuja, kuna kwa sababu anawanyeshea mvua nini? Wema na wabaya. Lakini kwa nini Mungu ni mtheokrasia? Anasema mimi ni Bwana Mungu wako, hautakuwa na miungu mingine isipo. Yaani maana yake whether unajua au haujui, whether unamtambua au hamtambui, whether unataka, yani uungu wa Mungu hauhusiani na maoni yako. Yani wewe kuona kwako yeye sio Mungu, yeye hawi, anabaki kuwa Mungu. Amekuponya ni Mungu, hajakuponya ni Mungu. Una nyumba ni Mungu, hauna nyumba ni Mungu. Una watoto ni Mungu, hauna ni Mungu. Unacho kingi ni Mungu, hauna. Na ukifika kwenye level ya kumjua Mungu kama Mungu bila kumlinganisha na chochote, umefika kwenye level ya kuanza kuona neema ya Mungu. Na ninaomba katika jina la Yesu, huyo Mungu ambaye anajitambulisha anamwambia, kamwambie Farao, niko ambaye niko amenituma. Yani Mungu pale nafikiri ndio alitoa definition nyepesi ya jina lake, ya kwamba mimi niko, mimi nakuaga chochote chochote chema, mimi ndo nakuaga. Ya ukitaka, ukiwa na njaa mimi nakuwa mkate, ukiwa na kiu nakuwa maji. Ukitaka kuzama mimi nakuwa mkono wa kukuokoa. Ukikataa kuokolewa mimi naweza kukuzamisha. Mungu huyo anasema mimi ndio Mungu ambaye ninamuweka nimtakaye na ninamuondoa nimtakaye kwa mapenzi yangu mwenyewe. Theocracy, utawala wa kimungu unaojitegemea.
Na ndio sababu usione kama maombi yako unamfaidisha sana Mungu. Ya kwamba unajua Mungu anahitaji sifa zetu. Alishasema nyie msiponisifu nainua hata Mungu hahitaji sifa yako. Wewe ndio unahitaji kumsifu Mungu. Hapo watu wa praise and worship nimewachanganya kabisa. Sema Mungu anahitaji sifa. Hahitaji sifa. Yaani Mungu, wewe ndio unahitaji kumsifu Mungu. It is a privilege kwako kumsifu Mungu. Usidhani kwamba usiposifu, anasema ndio maana siku ile wakati wale wanafunzi wanasifu watu wakakasirika, sema mwalimu wanyamazishe watu wako. Anasema sikizeni niwaambieni kuhusiana na mimi kusifiwa, hawa wakinyamaza, hawa mawe yanainuka yananisifu. Kwa hiyo kweli mi napenda sifa, lakini sio lazima za wanadamu, ila zinapotokea kwa wanadamu, kwa sababu wao wana nguvu ya utashi, ninazipokea kama manukato mazuri. Ninakuombea Mungu atapokea sifa yako. Nasema nakuombea Mungu atapokea sifa yako katika jina la Yesu. Kwa nimekuelezea kwa habari ya Babylonic system sasa. Kwa nini kudhihirishwa kwa wana wa Mungu? Na pengine leo nitakuwa nafanya tu msingi hapa mzuri ili kesho nianze kujenga vizuri. Kwa nini kudhihirishwa kwa wana wa Mungu? Kwa sababu kama ilivyokuwa kwa kina Danieli, kama ilivyokuwa kwa kina Esther, utakuja kugundua na sisi ni kama tupo kwenye dunia ambayo kabisa tunaishi kwenye mfumo wa Kibabiloni. Mifumo yetu hivi, umewahi kugundua ukishaokoka ni kama unaanza kuwa against automatic na mifumo? Yaani kazini na ndio maana ukiona umeokoka kila mtu anakupenda. Sio kwamba una kibali. Hilo na mambo mawili. Moja, we ni mnafiki wa kupindukia. Yaani we ni mnafiki wa kupindukia. Sema amen hapo. Kabisa. Yaani ukiona, unajua pastor, mimi sina shida na mtu. Mimi kwa kweli kila mtu akiniona ananifurahia. We ufurahiwe, we sio ice cream mtu wa Mungu. We sio hela ufurahiwe na kila mtu. Na ndio sababu usijikunyate, usijione kwamba wewe umeshindwa maisha kwa sababu kuna watu hawakuelewi. Sikiliza nikwambie, wewe as long as Mungu anakuelewa na unajua uko sawa na Mungu, hiyo inatosha. Acheni ulokole ule kudeka kutaka kuelewana na kila mtu. Matter of fact, ukiona kila mtu anakuelewa wewe hauna impact kwenye hicho kiasi. Yaani mtu yeyote wa impact lazima asuguane na watu. Mama, nimekuja kujifunza kwenye haya maisha, mtu asiye na matokeo hana shida na watu. Nimekuwa na amani na watu miaka yangu yote ambayo sina matokeo. Wanasema yule mtu ni mtu muhimu sana. Anaga shida na mtu. Na mimi nikawa najiona sina shida na mtu. Kawa naona kabisa kwa kweli mimi sina nini? Sina shida na mtu. Lakini nilipoanza kumanifest matokeo, unaanza kuona hata wale uliodhani wanakupenda kumbe hawajawahi kukupenda. Hata wale uliokudhani. Kwa sababu gani? Mara zote ukianza kuonyesha mbegu ya utofauti ndani yako, watu wataanza kujitenga na wewe. Lakini habari njema, pamoja na watu kujitenga, Mungu huwa anaanza kuvuta watu wengine ambao wataweza kubeba ulicho nacho, ambao wataweza kubeba neema iliyoko ndani yako. Watu wa sawa wataanza kuja. Ninaomba katika jina la Yesu, si Mungu atakuzungusha na watu wa aina hiyo. Wakati wengine wamekukimbia, kuna wengine watakujiria nuru yako. Anasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujilia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Anasema giza litaipiga dunia na giza kuu litapiga kabila za watu, lakini Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Anaenda mbele anasema inua macho yako utazame, tazama wamekusanyana wanaijilia nuru yako. Maana yake kumbe wakati watu wanakimbia nuru yako, Mungu anatuma watu wengine wanaoijilia nuru yako. Ninaona Bwana akileta watu wanaojilia mwanga wako katika jina la Yesu, wanaojilia neema yako katika jina la Yesu, wanaojilia zawadi na vipawa Mungu aliyoweka ndani yako, wanaojilia kuangaziwa kwako. Nani ananielewa aseme amen hapa ndani? Anayenielewa aseme amen hapa ndani. Sema kwa jina la Yesu. Hebu kiri, sema kwa jina la Yesu, nuru yangu itang'aa na itafuatwa. Kwa hiyo sasa kwenye mifumo ya Kibabiloni, anaweka tu msingi hapa leo. Mifumo ya Kibabeli ya kidunia ina tabia ya kuwakataa watu, especially watu wa aina yetu. Kwa sababu sisi unajua tunapookoka Biblia inaanza kutuambia hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi toeni miili yenu iwe sadaka iliyo hai, Yenye ibada hiyo dhabihu iliyo hai. Anasema ndio ibada takatifu yenye maana ya kumpendeza Mungu. Anasema mstari wa pili, wala msifanyaje? Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mpate kufanywa upya kwa kugeuzwa nia zenu, ili mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu. Jambo la kwanza, yaliyo mema; jambo la pili, ya kumpendeza; jambo la tatu, na makamilifu. Kwa hiyo it has to tell you, tunapookoka tayari tunaanza kukatazwa kufanya namna ya dunia. Na anaposema namna ya dunia hamaanishi ili universe, anamaanisha namna ya mifumo ya dunia inavyofanya mambo yake. Kwa hiyo maana yake wewe una uhakika ukiokoka hautafanya kama watu wa ofisini kwako wanavyofanya. Kuna njia hutazipita. Kwa sababu wanasemaga hivi, unajua kwenye haya maisha hauwezi kutajirika kwa mshahara. Na ni kweli. Hakuna mtu aliyetajirika kwa nini? Kwa mshahara. Na ni kweli. Na by the way, hakuna hata mtu aliyetajirika kwa kufanya kazi. Maana kuna mafundisho siku hizi mengi pia yanapita. Kuna mafundisho yale yalikuwa yanasisitiza utajiri wa maombi, afu watu wakayapinga wakasema hivi, utajiri hauletwi na maombi, utajiri unaletwa kufanya kazi. Ila pia mimi napinga utajiri hauletwi kufanya kazi. Nani anayefanya kazi amekuwa tajiri? Hivyo hivyo. Yaani hapo hapo nilipokuacha ndio nilikuwa nakusudia kuacha. Utajiri hauletwi kufanya kazi. Utajiri ni matokeo ya agano. Kumbukumbu 8:18 anasema hivi, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Sasa mnaniruhusu niwe nawapa buffet. Moyo wangu umeshafunguka tayari. Ngoja niwe natoa tu chakula namna hii. Wewe ukiona hii chips unaweka, ukiona wali hautaki achana nao. Kuna watu wanakula wali, ukiona kuku weka hapo, siku 4 hapa naona moyo wangu umeshafunguka zaidi. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye afanyaje? Akupae nguvu za kufanyaje? Za kupata utajiri, ili afanyaje? Ili alifanye imara agano. Kwa hiyo Biblia inasema asiyefanya kazi sio asitajirike, asiyefanya kazi asifanyaje? Asile. Kwa hiyo kwenye kazi tunatafuta hela ya kufanyaje? Ya kula. Na ndio maana wewe unafanya kazi na hela ya kula unayo. Nani ananielewa aseme amen? Hela ya kula wewe unayo mwanangu. Yaani kwa haraka haraka wewe chakula sio shida, kwa sababu unafanyaje? Unafanya kazi. Lakini kwenye utajiri ndio shida. Kwa sababu hauna agano. Hayuko aliyetajirika kwenye dunia hii bila agano. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Maana yake kumbe ishu ya utajiri ni ishu ya agano. Kwa nini Mungu akupe hela zake? Agano ni makubaliano ya pande mbili, ambapo kila upande unapofanya nafasi yake ndio lile agano linatimilizwa. Sasa kwa nini Mungu akupe utajiri? Na hii wiki nafikiri nitaongea sana kwenye hayo maeneo. Kwa nini Mungu nilikuja kujifunza watu mama hatumiliki kwa sababu mindset yetu wengi ya kumiliki ipo kwenye selfishness. Hivi unajua wewe hauhitaji kuwa tajiri kumudu mahitaji yako. You not need to be rich kujiweza mahitaji yako. Kwani wewe unahitaji milioni ngapi? Mabilioni ngapi ili wewe maisha? Wewe bajeti yako wewe ni kitu gani? Wewe piga tu mahesabu. Tuseme unaishi maisha luxury kabisa yale. Wewe unahitaji shilingi ngapi kwa mwezi wewe? Utakuja kugundua unahitaji hela chache sana wewe kama wewe. Lakini inapoanza kuingia kwa ajili ya vitu vingine ambavyo hivyo vitu vingine vimefungamanishwa na nini, ndio agano la utajiri inapoanza kuingia. Inapoanza kuingia kwa ajili ya kazi ya Mungu, inapoanza kuingia kwa ajili ya kuwasaidia wengine, inapoanza kuingia kwa ajili ya kufanyika channel ya kuinua wengine, ndio hapo unaanza. Na ndio sababu kabla Mungu hajakupa fedha atataka kujua we agano lako na hizi fedha ni nini. Na ndio sababu hata watu wa giza kabla hawajaenda, wanapochinja vile wanavyochinja huwa wanavisemea ya kwamba mimi jambo la kwanza nitakachofanya nitajenga kisima mahali fulani. Kwa sababu hakuna utajiri unatokea kwenye ulimwengu wa roho. Hizi fedha, dhahabu, mali zote zipo kwenye ulimwengu wa roho. Ni hazina ziko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio unachaguaga watu wa kuziachilia kwao. Naongea mambo magumu hii wiki. Unachaguaga watu wa kuziachilia kwao. Na ulimwengu wa roho umegawanyika kwenye maeneo makubwa mawili, ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nini? Wa nuru. Kwa hiyo kama ambavyo ulimwengu wa giza unawapaga watu, kitabu cha Luka sura ya 4 Ukienda ukisoma wakati shetani anaongea na Yesu, anamwambia hivi, Yesu, angalia hizi mali zote unazoziona hizi ni za kwangu, na hii fahari yote, anasema na mimi huwa nafanyaje? Ninampa yoyote nimtakaye. Alafu hakuna mahali unaona Yesu anabisha. Katafute ile andiko kama Yesu alibisha kwamba hapana, hizi sio zako, hizi ni baba yangu wa mbinguni. Hapana kubisha. Maana ingekuwa tu walokole wa kawaida pale angeanza sio za, hapana. Yesu akanyamaza, hakubisha. Maana yake alikuwa anajua kweli ni zake. Kwa nini ni zake? Kwa sababu shetani alizichukua kihalali kwenye bustani ya Edeni ya damu alipouza, na Yesu anajua mimi bado sijafa, sijamwaga damu yangu, kwa hiyo hizi sio zangu. Na ndio maana siku Yesu alipokufa tu alimfuata. Akamwambia, bro, unakumbuka uliniambia ni zako, nimekuja nimeshazinunua. Na ndio maana anaandika anasema unastahili mwana-kondoo uliyemnunulia Mungu. Anasema uliyechinjwa ukamnunulia Mungu. Alinunua nini? Alikuja kuchukua kile ambacho shetani alikichukua Edeni. Na ndio maana Yesu anaitwa Adamu wa pili, kwa sababu Adamu wa kwanza alipoteza, Adamu wa pili. Na ndio siku Yesu anarudi alikuja kutamka kauli hajawahi kutamka maisha yake yote. Siku ya kwanza wana wanafunzi wake akamwambia, sikiza niwaambieni, mamlaka yote sasa ninayo mimi mbinguni. Maana yake kabla ya msalaba hakuwa nayo yote. Pastor, unajua usiseme hivyo kuhusu Yesu. Mimi nasema hivyo. Unajua kuna tofauti kati ya Yesu wa baada ya msalaba na Yesu kabla wa msalaba. Yesu kabla ya msalaba anajieleza sana. Ana maelezo mengi sana. Mwanamke anamfuata anamwambia, Bwana nisaidie, binti yangu anapagawa na pepo. Anasema sio vizuri kutoa chakula cha watu na kuwapa mbwa. Ana maelezo mengi sana. Sikuja kwa kondoo waliopotea ila wa nyumba hii, kwa sababu bado hajafa. Aya, lakini siku alipokufa Paulo anasema na Mungu akamtukuza mno Yesu Kristo. Akampa jina kubwa kupita majina yote, ili kwa hilo jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Anasema na vitu vyote vile vya chini, vya juu, vya mbinguni, usultani, mamlaka, maana yake hivyo vyote havikuwepo. Na ndio maana Yesu anaporudi na ndio maana pale mwanzoni kabla ya msalaba alikuwa akiwatuma, anawaambia jamani, kwanza nendeni wawili wawili. Hana uhakika watakachowafanya huko. Wakiwapa chakula msile. Ila saa aliporudi anamwambia sasa sikizeni niwaambieni. Sasa hii mamlaka yote ninayo. Sasa kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Hapo ndio anasema sasa nendeni kapozeni wagonjwa, katoeni pepo, katakaseni wenye ukoma, kafufueni. Yaani mwanzoni ishu pekee waliwezaga kuifanya ni kutoa mapepo. Na walirudi na mabango wanashangilia haleluya. Oh, mapepo yametoka. Yesu akasema sikizeni niwaambieni, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii. Furahini kwa sababu majina yenu. Lakini hapa akasema sasa hivi sio issue mapepo, kafufueni mpaka wafu. Hiyo labda siku ya tatu nitaanza kuongea. Nikianza kuongea kwa habari ili somo nitalipeleka kwenye dimension kama tatu. Kuna mahali nitafika nitaanza kuongea kwa habari ya mamlaka ya muamini. Nitaanza kukuonyesha hicho kitu. Na I'll be radical, utanisamee, I'll be very radical kwenye hilo eneo. Kwa sababu natamani mimi lugha pekee naielewa, na ngoja niwaambieni, lugha pekee inaeleweka kwenye ulimwengu wa roho ni lugha ya fujo. Biblia inasema toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na nini? Sio wenye nguvu. Wenye nguvu ni tafsiri ya Kiswahili iliyokosa maneno, lakini tafsiri ya asili kimsingi inasema fujo. Kwani Kiingereza, okay, tuachane na tafsiri ya asili. Kiingereza inasemaje? Thank you. Violent ni nini? Ni fujo. Tafsiri ya asili pale neno ni vigorous. Yaani maana yake huu ufalme huu sio ufalme wa watu wananilia. Ukipigwa tu hivi, kwa kweli mimi hata katika hali hii hamna. Yaani huu ufalme ni kwa ajili ya watu ambao ukipigwa mara moja unaitika mara mbili katika jina la Yesu Kristo. Hiyo tutaongea siku ya tatu hiyo. Nilienda kuhubiri mahali fulani, nikahubiri sana Tabora kule, watu wakafurahi sana. Sasa siku ya mwisho ndo nawatuma vijana, nendeni Watu wanainuka kwenye viti, amen, wanashangilia. Nendeni mkahubiri, watu wanainuka, amen. Nikasema nendeni mkafufue. Mlivyoniangalia ndio waliniangalia hivyo hivyo. Wale walikuwa wanaruka mpaka juu, wanataka kupanda mpaka kwenye viti. Niliposema nendeni mkafufue, wakasema kashusha mikono namna hii. Nikagundua kuna tatizo hapa. Kwa sababu ule mstari kwa nini tunautenganisha? Ule mstari ni mmoja. Pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, fufueni nini? Wafu. Hiyo sasa mbona naanza kuruka somo? Hiyo taongea na inawezekana. Na mimi nimeshawahi kuombea mfu ila hakufufuka. Amen. Ila angalau kwenye historia yangu nimewahi kufanyaje? Kuombea. Na naamini ipo siku nitaombea atafufuka. Kuna mtu anasema sasa pastor jamani, sasa shida yote hiyo ya nini? Wewe ndio unaona shida. Mimi mwenzio hayo mambo kwangu ndio raha hayo. Yaani kuna siku tu mtasikia kwenye vyombo vya habari nimeweka tu kitu pa kitu kikamu cha kapiga nitawasumbua nyie. Na mtaukumbuka. Okay, twende kwenye somo langu. Leo natamani tu nitengeneze msingi mkubwa hapa. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya mifumo ya Kibabeli, nimekwambia unaona na sisi ni kama tunaishi kwenye Babylonic system. Ukifuatilia maisha ya Esther na Hamani na Mordekai na skendo walioipitia, it is the same maisha tunayopitia sisi. Kama sio leo ni kesho, kama sio kesho ni jana. Umewahi kukutana na mtu anayekuchukia bila sababu? Sio kama unanielewa eh? Yaani umewahi kukaa kwenye mfumo ambao bila sababu haukutaki. Sasa leo nataka nikupe sababu. Sababu wewe hujawahi kuijua, lakini sababu ipo, haufanani nao. Na unajua bahati mbaya watu wa giza wanajua kuvitambua vitu vya rohoni kuliko watu wa nuru. Hivi unajua mlokole ni ngumu sana mlokole kutambua mtu mwenye nguvu ya ulimwengu wa roho kuliko mchawi. Hivi unajua, na ndio maana kuna watu wewe wanakuogopa hata wewe hujijui. Yaani kuna watu wakikuona hivi wanaona mbona kakatoto kama kuna mahali kanaenda. Wewe unachoona unaona tu Bwana kwa kweli utatokea lini kwenye maisha yangu? Oh, mimi nimekuwa ni mtu wa huzuni. Oh, mimi nimekuwa ni mtu wa tabu. Oh, mimi nimekuwa acha umaskini huo. Wakati wewe unajiona hivyo, kuna watu wakikuangalia kwenye skopu za ulimwengu wa roho wanaona huyu mtu mbona kesho yake ni kweli leo ni kama hana fedha, leo kama bado hajapendeza, lakini huyu tumpe miaka miwili mitatu. Ninaomba katika jina la Yesu, macho yako ya rohoni yatafunguka na utajiona Mungu anavyokuona ambavyo ulimwengu wa roho unakuona. Wewe unajiona ni mtu wa kawaida, lakini kuna watu wazima ulimwengu wa roho wakiangalia wanasema, wanaambiana pale ofisini, hichi kitoto msipokaa sawa kinakuja kukalia kitu chenu, na ndio sababu vita yako haishi. Lakini Mungu amenituma Mbeya, Mungu amenituma CHM kuja kukutambulisha wewe ni nani katika jina la Yesu. Na ninatabiri kwa neno la Bwana, utasurvive kwenye mifumo ya kibabeli kwa jina, kwenye hiyo ofisi utasurvive, kwenye hili taifa tutasurvive, kwenye hiyo ndoa utasurvive, kwenye hiyo familia utasurvive, na utatokea upande wa pili kama mshindi katika jina la Yesu. Kilichosababisha Hamani amchukie Mordekai, Wayahudi by nature wale ni watu ambao wana akili, wana kibali, wana uwezo. Na guess what? Sisi pia ni Wayahudi kwa njia ya imani. Sisi tumezaliwa kwa njia ya imani. Sisi ni watu wa Ibrahim. Na matter of fact, walipomkataa wao, namshukuru Yesu ya kwamba Wayahudi walimkataa. Alikuja kwa walio wake wakamkataa, bali wale Wanyakyusa waliompokea, Wahehe waliompokea, Wachaga waliompokea, Wahaya waliompokea, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Maana yake privilege zile zile za Kiisraeli walizonazo, sisi tuliompokea Yesu tunazo hata zaidi. Aya, nani ananielewa? Sema amen. Na ndio sababu mimi nilipogundua hicho kitu, mimi sitembei kama mbongo bongo fulani hivi. Yeah, oh yes, umenielewa. Mr. kabisa. Mimi wewe yani usizani unyonge ndio unyenyekevu. Kuna tofauti ya unyonge na unyenyekevu. Nimekuja kutoa unyonge ndani yako katika jina la Yesu. Hapana, mimi sijibebi hivi hivi.
I know my, mimi kwa sababu naangalia wale Waisraeli wanaishije. Unajua Mwisraeli akizaliwa siku ya kwanza anapewa kitu kinaitwa shama. Anaambiwa kitu. Mtoto mdogo siku ya kwanza akizaliwa, kabla ya chochote, wanamchukua, wanamwambia kwenye sikio la kushoto, sikia Israeli, Bwana ni mmoja, Bwana ndiye Mungu wako. Kwenye sikio la kulia, hautakuwa na miungu mwingine isipokuwa Jehova. Alafu anaanza kumwambia wewe ni uzao wa baraka, baba yako Ibrahimu aliahidiwa baraka na wewe utabarikiwa. Wewe ni raia wa kwanza, you are the first class citizen of this world. Ndio sisi mtoto akizaliwa tunapiga vigelegele. Lo, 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 lo. Jambo la pili tunaanza kukagua masikio pale. Kwamba jamani, shangaa jamani, washangazi tena wametuharibia mtoto. Niangalie hivyo hivyo, lakini ndio shughuli nilio na ndio nilishajitambulisha mapema mimi ni mtoto hapa nyumbani. Kwa hiyo mtoto anafanya chochote. Mama, nikiharibu tutaongea nyumbani. Tanipigia tu simu jioni kwamba hapa mwanangu pale ulikimbia, lakini ngoja ngoja sasa hivi niwachape. Na nilikuwa na jamani, kilomita 600 nimeendesha, nimewafuata, ngojeni niwape vyote. We vigelegele ndio umepiga pale, mnaanza kukagua na hii rangi sio ya ukoo wetu hii. Nashika yes, sio, hapana. Hapana jamani, hawa watoto kwa hiyo mtoto kitu cha kwanza anakisikia kwenye akili yake analalamikiwa rangi. Utegemeo mtoto awe ana akili atolee wapi? Cha kwanza mtoto amezaliwa amesikia masikio. Huyo mtoto self esteem yake inashuka, kiwango chake cha kujiamini kinashuka hata kama amezaliwa. Na ndio maana tunatembea kama tuliolaaniwa wakati tumebarikiwa. Nilipojua hiyo, mwanangu mimi wa kwanza amezaliwa, niliwahi kabla ya vigelegele havijapigwa, na niliwaambia kabisa asipige mtu kigelegele. Nikachukua toto langu la kiume nikaliambia, sikia Israeli, Bwana ndiye Mungu wako na Bwana ndiye mmoja, hautaabudu miungu mingine. Nikamgeuza na huko, alafu nikaanza kutamka, nikasema, mahali niliposhindwa mimi, wewe hautashindwa. Yaliyoniangusha mimi, wewe hayatakuangusha. Yaliyonishinda mimi, wewe hayatakushinda. Yaliyonikimbiza mimi, wewe hayatakukimbiza. Ninakupa kushinda, ninakurusha mbali kama mshale kutoka kwenye mkono wa shujaa. Na wait and see, utaona. Maneno yetu yanaumba kwa sababu sisi tumezaliwa kwenye ukoo ule ule. Kwa hiyo natamani nikuambie ya kwamba wewe pia maisha yako, siku utakapojijua hautajiangalia hivi hivi. Wewe sio wa hivi hivi katika jina la Yesu. Thamani yako haitokani na gari unayoendesha, haitokani na nyumba unayoishi, haitokani na mahali ulipo, haitokani na status yako. Inatokana na kitu kimoja: umezaliwa kwa damu ya mwana kondoo isiyoharibika, hiyo damu yenye thamani kuliko gari, kuliko fedha, kuliko nyumba. Na hiyo damu inaweza ikakugeuza na ikakufanya kuwa chochote. Anaandika, anasema, yeye asiyemwachilia mwana wake bali akamtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia mambo mengine mema pamoja na yeye? Umasikini wako ni fikra yako. Umasikini wako ni fikra yako. Kile unachokiona kuhusu mifumo ya kibabeli, ikiangalia inajua damu iliyokununua, inajua huyu jamaa sio wa kawaida, lakini wewe unatembeaga tu mwendo wa kawaida. Yaani wewe uko kikaamna katika jina la nimekuja kukuambia ukorofi, wewe sio wa kawaida. Ukiingia mahali, carry your value. Everywhere I go, I carry my value. Na nimegundua kwa kadiri ninavyojibeba ndio watu wananibeba hivyo. Mi kabisa mi sipokelewi kivyovyote. Amen. Yaani na ndio shughuli nimekuja kufanya, kukukwaza na kukukwaza tena. Ili mradi tunachoongea ni neno la Bwana. Sio kama unanielewa? Yes, I know my value. Yaani hili somo ili unielewe lazima nikutie hasira. Mifumo aya katabaya. Mifumo ya kibabeli, kitu cha kwanza inachokifanya huwa inashusha self esteem ya mtu ili kutawale. Yani Babylonic system katika mambo mengi yanayofanya ili iwe na uwezo ya kuyaongoza maisha yako, wanaanza kukupiga na weakness zako, kukuonyesha jinsi gani mtu yeyote anayetaka kukutawala anakuonyesha jinsi gani haufai ili uendelee kumtegemea. Na ndio mifumo ya kidunia inachotufanyia sisi. Kwani hujawahi kukaa mahali ambapo kila kitu wanachoongea kuhusu wewe ni ubaya wako? Yaani wewe unaona mbona anajitahidi? Wanakuambia hapana. Najua we bado kuna vitu uelewi, bado kuna vitu Unajaribu kuimprove hata kwenye kile ulichosema uelewi. Ukifanya wanakwambia hamna, bado kuna vitu. Sasa ile ni Babylonic system, huwa inafanya kazi namna hiyo. Inaanza kumshusha mtu ili kumuonyesha ya kwamba yeye ni kitu kisichofaa, yeye ni kitu kisicho na kile kitu. Sasa ile taarifa unapoipokea ndio inaanza kukufanya unatembea kama mtumwa. Ndio ile anasema nimeona jambo la kushangaza ya kwamba wafalme wanatembea kwa miguu na watumwa wamepanda farasi. Wamepandia farasi wapi? Ni wapi wafalme wanatembea kwa miguu na watumwa wamepanda? Ni kwenye mifumo ya Kibabeli. Wagalatia 4 anaandika anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, japokuwa ni bwana wa nini? Wa yote. Hicho kinachotokea kwa watu waliookoka. Anaongea chochote, anawaza chochote, yoyote ni rafiki yake, maneno yoyote anayapokea, kitu chochote anakipokea. Why? Babylonic system. Na ndio maana lile andiko sasa linasema Danieli, hebu niwekee Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9 pale tulisome. Danieli, kumbuka, wametolewa Yuda, wameingizwa Babeli. Na Danieli alikuwa mjanja. Walipofika tu Babeli wakagundua Babeli ina namna ya kufanya watu. Na ndio maana anasema lakini Danieli alifanyaje? Aliazimu moyoni mwake. Maana yake kumbe kilichomsaidia Danieli kuishi Babeli kwenye mfumo mgumu kuliko yote. Na kwa taarifa, Danieli aliishi Babeli sio tu kuishi, kwenye utawala zaidi ya miaka 60. Yaani Nebukadneza ndio amemchukua Danieli, lakini Nebukadneza alikufa. Danieli yupo. Unajua watu wengi tunadhaniaga Belshaza ni mtoto wa Nebukadneza, lakini Belshaza kimsingi si mtoto, ni mjukuu, tena mjukuu wa tatu. Utasema lakini Biblia pastor imesema pale Danieli anapomwambia Mene Mene Tekeli na Peresi ya kwamba Mungu alimpa utawala baba yako. Ni vizuri ukaelewa. Wayahudi kwenye kacha hawana kitu kinaitwa babu. Wayahudi kwenye kacha yao hawana kitu kinaitwa babu. Wayahudi kwenye kacha yao baba ni baba na babu ni nani? Ni baba. Na ndio maana anasema hivi, na Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Bwana katika kizazi chake akalala na nani? Na baba zake. Nenda kasome Biblia kama utaona neno babu halipo. Kwa anapoongea kwa habari ya Belshaza hapa, maana yake yeye ni offspring, ni kutokea kwenye viuno vya nani? Vya Nebukadneza, lakini sio mtoto. Kwa sababu baada ya Nebukadneza kufa, mtoto wake, kuna mtoto wake wa kwanza aitwa Napolas, kama na alikuja akatawala akauawa, akaja mwingine akatawala akauawa, akaja mwingine akatawala akauawa, akaja mwingine ndo akaja Belshaza. Lakini unakuja kumuona Danieli anakuja kutokea mpaka kwenye utawala wa Belshaza. Na haishi kwenye maana yake alikuwepo kwa Nebukadneza, akawepo kwa mtoto wa kwanza wa Nebukadneza, akawepo kwenye utawala wa mtoto wa pili wa Nebukadneza, akawepo kwenye utawala wa mtoto wa tatu wa Nebukadneza, akawepo kwa mjukuu wa Nebukadneza Belshaza. Belshaza akafa akaondoka, akawepo mpaka kwa Wamedi na Waajemi. Lakini kwenye Babylonic system ile ile. Kitu gani kilimsaidia Danieli? Ni mstari huu. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Na hapa anapoongea kwa habari ya chakula ni zaidi. Chakula ni mfumo wa maisha unaobadilisha watu. Anasema na divai aliyokunywa, basi akamwomba yule mkuu ampe ruhusa ile asijitie unajisi. Mstari wa 9 anasema kitu gani? Tumalizie. Anasema basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na kwa nini Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma? Kwa sababu kutokea mwanzoni aliadhimia. So it has to tell you, mifumo unapoijua kweli unajua Mungu ameniweka kwenye hiyo ofisi, huu mfumo uko corrupt, lakini mimi from day one nimeadhimia sitatembea kwenye njia yao, nitawageuza wao watatembea kwenye njia yangu. Kinachotokea ukiazimia hivyo kwenye mifumo ya kibabeli toka siku ya kwanza, Mungu anachokifanya anakujalia kupata kibali. Kwa hiyo kumbe kibali cha Mungu hakitokei mpaka sisi kwanza tumedhamiria. Sababu kuna watu wanasema baba, oh, naenda kwenye kazi, kibali chako kiende. Kibali kinitangulie. Kibali naita kibali. No.
Kibali watu kiiti kwanza. Unasema hivi, Mungu, najua hapo uliponiweka, mfumo huu sio wa haki, ila mimi umeniweka hapa, una makusudi yako. Nimedhamiria ya kwamba nitatembea kwa namna ya kimungu na sio kwa namna yako. Ukisema nimedhamiria, tayari hayo ni maombi ya kibali. Mstari wa 9, Mungu akamjalia kibali. Kwa hiyo wengi hatupati vibali kwa sababu tunashtua. Yaani unaangalia kwamba upepo utakavyoenda ndio nafikiri tutaona. Tutaamua kulingana na hali ilivyo. Wangapi wananielewa hapo kwamba tutaona yani kulingana na hali jinsi ilivyo. Unajua hekima na walokole hili neno tunalipenda hili la hekima, hekima. Unajua mambo mengine ni hekima. Kwa hiyo tutaamua jinsi kulingana na ile hali tutakavyoona inakuwa, alafu Mungu atatusaidia. Lakini kimsingi kinachotokea, unaamua kabla hujafika mahali. Hivi unajua hata kuto kufanya dhambi ni maamuzi ya mtu kabla ya kukutana na dhambi. Shida yako, kwa nini una maanguko mengi? Unaamuaga siku ya tukio. Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Lakini mtu aliyeamua ndani ndio ana ushindi. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu atakupa nguvu ya ndani ya maamuzi. Sasa kwa umeona sisi tupo kwenye mfumo huu wa Kibabeli. Nimekupa maeneo kadhaa ambayo naamini yatakuwa yamekusaidia. Kama ilivyokuwa kwa Esther, nimesema, kama ilivyokuwa kwa Danieli, na kuna vitu ambavyo tunaona kabisa ni kama Mungu amevifanya viwe sehemu ya nini? Ya maisha yetu. Yani ukienda kitabu cha Yohana sura ya 17, labda nitakusomea zaidi baadaye. Mathayo sura ya 17, Yohana sura ya 17, wakati Yesu anaomba maombi ya mwisho kabisa kwa wanafunzi wake, utagundua kuna kitu cha ajabu sana Yesu anakisema. Anasema Yesu, hawa wamo humu duniani, japokuwa wao sio wa ulimwengu, ila wamo. Maana yake anasema hivi, hawa watu wapo kwenye mfumo wa Kibabiloni, japokuwa wao wa Babiloni. Yaani maana yake Yesu anasema mahali pengi, asante Roho Mtakatifu. Anasema tazama, nimewatuma kama kondoo katikati ya kundi la nini? La mbwa. Tena sio mbwa, mbwa mwitu. Labda pengine nitakuja kutaja sifa za mbwa. Mbwa mwitu hao tunawaitaga kwenye ulimwengu, tunawaitaga wavuta bangi wa polini. Mbwa mwitu jino lake ile bite yake moja wanasema inaweza ikakata mfupa mara tatu. Sasa Yesu anaposema tazama ninawatuma kama kondoo kwenye kundi la mbwa mwitu, maana yake anasema ninyi, sikizeni niwaambie, ninyi ni watakatifu, ninyi ni watu wangu, lakini nawapeleka kwenye mfumo wa Kibabiloni. Alafu shauri pale anasema nini? Iweni werevu kama nyoka na wapole kama ua. Kwa sababu anajua namna pekee ya kusurvive kwenye mifumo ya namna hiyo ni kitu kinaitwa divine wisdom. Kwa hiyo unaona anaenda mbele, alafu Yesu ndio pale akatuchoma zaidi. Alipoomba akasema, Baba, wamo humu duniani lakini wao sio wa duniani. Nikasema asante Yesu kwa sababu tunaenda mbinguni pamoja. Akasema lakini Baba, siombi waondoe duniani. Hey, nikasema kumbe tupo. So ni kitu gani ninachotaka kukufundisha hapa leo? Tu bado naweka msingi hapa, maana naongea vitu vingi sana. Nataka nikufundishe, tupo kwenye dunia ambayo tumewekwa na sisi tumeokolewa, si ili twende mbinguni, ila kabla ya kwenda mbinguni kuna kitu lazima tukifanye, alafu tukimaliza kukifanya ndio twende mbinguni. Ndio maana Yesu hayo maombi anaomba akiwa anajiandaa kufanyaje? Kupaa. Ingekuwa ultimate result ya wokovu ni kupaa na kwenda mbinguni, Yesu ilibidi apae nao wale 12, alafu angetafuta namna ya kutuokoa. Na sisi tukishaokoka tupae.
Kwa sababu njia ya haraka ya kwenda mbinguni ndio hiyo, kama ile na unakuwa tu ya haraka unaenda. Lakini fact kwamba bado upo unaishi, kuna kitu Mungu anataka afanye, na hicho kitu kinatakiwa kifanyike kwenye dunia isiyokupenda. Na hapo sasa ndio kwa nini ninaanza kukufundisha kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Sasa nikupe mambo kadhaa ambayo yatakusaidia. Moja kati ya vitu ambavyo ni ahadi ya Mungu kwenye kanisa la siku za mwisho. Angalia kitabu cha Isaya sura ya pili. Asante Roho Mtakatifu. Isaya sura ya pili ule mstari wa pili. Kuna kitu utakiona. Anasema na itakuwa katika siku za mwisho. Sasa nafikiri mpaka sasa hivi wewe utakuwa unaelewa siku za mwisho ni nini. Kuna tofauti kati ya siku ya mwisho na siku za mwisho. Kwa kusoma Biblia elewa siku ya mwisho na siku za mwisho. Maana ile andiko tukisikia siku hapa kuna mtu ameshaona moto hapa tayari. Kwa sababu ya siku za nini? Hapo moto haupo. Hapa bado hamna moto hapa. Anaandika hivi, anasema itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa watauendea makundi kwa makundi. So it has to tell you agenda ya Mungu ya siku za mwisho. Wale ambao waliona niliandika kidogo kwenye Facebook wakati naelezea semina hii. Agenda ya Mungu ya siku za mwisho ni kuinua mlima wa nyumba ya Bwana juu ya vilima vingine. Sisi kule kanisani kwetu kuna kitu tunakiita watoto wa Sayuni. Tunasema ni Mungu kuwainua watoto wa Sayuni juu ya Babiloni. Maana yake mlima wa nyumba ya Bwana utainuka juu ya vilima vingine. Hivi vilima vingine ni mifumo ya kidunia iliyoko. Na hii dunia unajua inatawaliwa na maeneo kama saba. Kuna maeneo saba tu yanatawala dunia. Majeshi ya dunia, burudani na michezo, dini za dunia, media, siasa, na kuna maeneo mengine, elimu, eneo la sita, na kuna eneo nyingine moja nimesahau. Lakini ngoja nikwambie, dunia hii inafanya kazi, inatumia mifumo hii. Mambo yote wewe unayoyaona leo, ama yaliletwa na siasa, ama yaliletwa na elimu, ama yaliletwa na media, ama yaliletwa na michezo na burudani, ama yaliletwa na dini. Hivyo vitu. Nikasikitika sana kwamba na sisi tulikuwa tunasoma nanilia jinsi zile athari za kilimo cha umwagiliaji Ujerumani. Na nyinyi mliwahi kusoma hicho kitu? Athari za kilimo cha umwagiliaji wapi? Ujerumani. Alafu tunashangaa kwa nini watoto wetu hawawezi kufikiri. Hawawezi kufikiri. Lakini sisi ndio tuliwafundisha athari za umwagiliaji wa wapi? Ujerumani. Ujerumani yani. Ujerumani. Now, nimekuonyesha tu jinsi na huo mtaala kuna mtu aliutengeneza. Aliyeutengeneza ni nani? Lazima awe ni Mjerumani huyo. Sasa najaribu kuonyesha hilo eneo moja ambavyo wakati si tulisoma tu tunaimba hii ndio ina mkia mrefu, wakati kuna watoto, wakati si tunaimba tunachora nzi si panzi, na unafanya kazi ya kukalili viungo vya panzi. Kuna watu wengine wa umri huo mtanisa hii wiki wa umri huo huo wanaanza kujifunza engineering. Sasa itaanza kuonyesha kwamba dunia pia ina tabia ya kuinua kitu kinaitwa mlima wa elimu kinyume na mapenzi ya Mungu. Na hivyo vitu kwa nini unafanya? Kuna akili wanaiweka kuanza kutawala watu. Na ndio maana moja kati ya kitu ambacho Paulo anakiandika kwenye vita ya kiroho ni kupigana na elimu inayoinuka kinyume na elimu ya Mungu. Sio kuna mtu ananielewa? So it has to tell you, Kuna kitu kingine kinaitwa mlima wa dini. Hakuna mlima mbovu mbaya pia kama mlima wa dini. Hapa watu wa dini sana ndio hawawezi kunielewa kabisa. Hata sisi ni kanisa, tunamshukuru Mungu, lakini naamini sisi ni kanisa la Yesu Kristo. Dini ikimuingia mtu, ama ina majibu au haina majibu, inakuwa kama bangi. Inakuwa kama bangi. Na ndio maana wewe kuna watu unawajua wagonjwa, unasema twende kanisani, anasema mimi dini yangu hawaniruhusu. Unamwambia twende ukaombewe, anasema mimi dini yangu hawani. Kuna mtu mwingine kabisa anafika mahali anataka hata kuokoka, ila anawaza na dini yake. Kwani ugomvi mkubwa hata wa watumishi wa Mungu kuombeana si ni dini? Ni dini. Unajua sisi kanisa letu dini inaitwa bangi ya dini. Hiyo muombe Mungu hiyo isikae kichwani. Hiyo msokoto mmoja hiyo miaka 7 unakaa. Na ukiona unipendi ndio wewe nakuzungumzia. Wewe. Yaani ukiona hapa unasema mchungaji sasa umeanza kuongea nini, ndio bangi ya dini naitoa kwako sasa hapa. Sio kama unanielewa. Yaani dini inakusababisha mtu ambaye Mungu amemtuma na neno lako kabisa huwezi kumsikiza kwa sababu sio wa dini yako. Yaani sio wa dini yako kabisa. Na watu wanakuita kwenye kikao, umemleta huyu sio wa kanisa letu. Unajiuliza ana neno la Mungu ana? Sio kanisa letu. Wewe unaitwa mlima wa dini, bangi mbaya hiyo. Mlima wa dini huo ukisimama. Huo ndio mzigo. Mtu amekaa kwenye mlango unaitwa mlango mzuri miaka 40. Mlango mzuri lakini haujawahi kumuinua. Huo mlango mzuri unaitwa mlango wa dini. Hey, amekaa pale. Lakini waliokuja watu waliokombolewa na dini, Petro na Yohana walipomwangalia kwenye mlango ule ule mzuri, wakainua mlima wa nyumba ya Bwana, wakasema sisi wewe umekaa hapa miaka 40, hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulichonacho ndicho tunachokupa. Kwa jina la Yesu inuka uende. Yule yule aliyekaa kwenye mlango mzuri wa dini miaka 40 akainuliwa na mlima wa Bwana. Mimi ninaona Mungu anakutumia wewe kufanya mambo ya ajabu katika jina. Haraka haraka mlima mwingine unaitwa michezo. Umegundua kwenye michezo ndiko mahali ambako shetani anatumia kupitisha ajenda zake. Kwa mfano watu ambao labda wanafuatilia, hakuna Olympic imewahi kuwa ya kishetani kama ya mwaka huu. Hivi unajua kuandaa Olympic moja inaandaliwa almost for 4 years. Dunia nzima, yani fedha za dunia nzima zinawekwa pale. Safari hii kwa Ufaransa kwenye ufunguzi wakapiga ile picha. Mnafahamu kuna ile picha ya Last Supper, ile karamu ya mwisho ya Yesu anakula. Mnaifahamu ile picha, watu wamezunguka ile. Sasa wao kwenye ufunguzi kwenye mwaka huu ndio wakaweka hivi, alafu katika wale waliokuwa wanahesabika kuwa wanafunzi 12 wamegawana mikate, mule ndani kuna mtu shoga, mule ndani kuna mtu sijui msagaji, mule wote ndio wamezunguka hivi, alafu ndio uwe una uhakika, yani kila aliyeona pale kuna ujumbe aliachiwa. Alafu sisi tunaona watu wameenda tu kukimbia. No, ile kukimbia ni geresha. Mifumo ya Kibabiloni ina tabia ya kutengeneza package, lakini ujumbe uko ndani ya package. Sijui kama unaniruhusu niendelee kuweka msingi. Nafikiri moyo wangu una mambo mengi ya kuongea, ngoja niongee mambo magumu kidogo, ili nikianza kupanda nipande kulingana na speed ambayo Mungu atanipa. Mifumo ya Kibabiloni, media. Sasa hivi we have to be very watchful na katuni ambazo watoto wetu wanaangalia, kwa sababu ni moja kati ya mlima wa kidunia ambao umeinuliwa. Wewe umekaa unaweka tu katuni pale unaangalia, unadhani mtoto wako hakusumbui, unashangaa kamekaa hivi, kumbe kwenye yule starring yule ambaye ndio anapendwa kuliko yote amewekewa element za ushoga. Kwa hiyo mtoto wako anaangalia toka siku ya kwanza. Siku ya kwanza anajua mbona hii kitu kama ni kawaida. Nimeona mvulana anamkumbatia mvulana mwingine, mbona ni kama nimeandika sana kwenye hichi kitabu cha Gen Z, hayo mambo pengine yatakusaidia. Anaona mbona ni kama ni kawaida, mlima huo umeinuliwa.
So ndio utanielewa kwa nini Mungu anasema itakuwa siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu. Maana yake Mungu anaandaa watu ambao hao watu wataenda kwenye hiyo hiyo michezo, wataenda kwenye hiyo hiyo siasa, wataenda kwenye hizo hizo media, wataenda. Na ndio sababu mimi nasema Mungu ameanza kuandaa, if you are careful, Mungu anaandaa kizazi cha watu ambao they will be billionaires for the kingdom. Yaani mtu atakuwa na television yake, ana TV yake, alafu kama yule ambaye mwenye kwenye TV yake ameamua nitaweka maudhui ya ushoga, kuna mtu pia kwenye TV yake ataweka vitu ambavyo vitaweka mstari umenyoka hivi na taifa litakombolewa katika jina la Yesu. Mungu hakomboagi nje ya mifumo, anakomboa ndani ya mifumo. Na ndio maana ukinielewa kwenye somo hili, get ready. Ukinielewa kwenye somo hili, inawezekana hata Mungu akakupandisha nafasi ulionayo, kwa sababu umeshaelewa kwa nini unaenda kukaa. Walokole wengi tunaganga njaa. Yaani wewe unachotaka mimi kwa kweli nikikaa pale nimalizie nyumba yangu niweke na bati, ndio kitu unawaza. Mungu anajua sina limtu hapa. Mungu anawaza mtu wa kukomboa vizazi, wewe unawaza kuweka bati kwenye nyumba. Nimekukwaza na nimejisikia vizuri sana. Amen. Yaani wewe unawaza kwamba I say, pastor, mimi nikipata Subaru. Wewe unawaza Subaru. Mungu anawaza mtu. Hivi sio kama mnanielewa watu wa Mungu, katika jina la Yesu lazima tufike mahali fahamu zetu zipanuke, tuanze kuwaza kama, yani waza mimi ni daktari, nikikaa pale hospitalini nitafanya nini kwa ajili ya Mungu? Nitafanya nini? Nitatibuje? Ngoja nikwambie, ukikaa pale unatakiwa uelewe ya kwamba moja kati ya malango madhabahu ambazo zinatumika kwa ajili ya kumwaga damu ni pamoja na hospitali. Unajua watu wengi wanaoenda hospitali wanakufa kabla ya kifo, sio sababu madaktari hawatibu. Kwa sababu adui anajua mtu akiingia hospitalini tayari kuna justification ya kifo chake. Kwa hiyo mkikaa vibaya, na ndio maana watu wanaondokaga tu, mnashangaa tayari. Kwa sababu gani? Ameingia kwenye mlango. I'll teach you about spiritual gates. Mbona kama nasema nitafundisha vitu vingi sana. Hichi kitakuwa cha tatu. Okay, yote tu nitakuwa nafanya hivi. Tutaweka ndizi na kila kitu hapo. Hichi kitakuwa cha tatu. Sio kama unanielewa. Anajua tayari huyu mtu ameshaingia. Yaani kwa sababu unajua hata tukipokea taarifa ya mtu tutasema kwa kweli alikuwa na hospitali. Unajua ina justification fulani. Kwa hiyo shetani anatumia mlango huu. Na ndio maana ukijua wewe ni nani, wewe ukijua kwamba mimi ninachoma watu sindano, lakini kimsingi Mungu hajanileta kuchoma watu sindano. Amenileta kusimama kama mlinzi hapa. Kuna kipindi utakuta uko kwenye zamu ya usiku, unapita kwenye mawodi yale, ratabaya kabaya shanda bokabaraba rakabaya kaba. Ha, we unadhani unaomba, kumbe unafunga roho za mauti. Kuna watu walitakiwa waondoke, wa hatima zao zipotee namna hiyo. We unanena tu kwa lugha, unaona kesho mtu ameruhusiwa enda nyumba. We niambie, Mungu kwa nini asikuweke we kuwa mganga mkuu wa hospitali ya Mbeya? Kwa sababu kama umekuwa tu daktari wa kawaida umefanya hivi, kwani Mungu anajua hili jamaa likikaa kwenye kiti pale, kama alikuwa tu daktari wa kawaida amefanya, akikaa kwenye kiti pale kuna mambo makubwa. Kwa hiyo wewe kazi yako na ukikaa kwenye kiti pale utibu, unageuka tu, ukigeuka huku raba shaka, ukigeuka huku raba shaka, ukielewa hii ndio umenielewa. Wewe umewekwa pale sokoni Mwanjelwa, unadhani umewekwa kuuza mchele? Huo mchele wewe ni askari wa siri wa Mungu, umepelekwa, mchele ndio umekupeleka pale, lakini wewe hujaenda pale kuuza mchele mama. Wewe umeenda pale, ile ni soko, ile ni lango jingine la kiroho, umeenda kuzuia mambo yaingie na mambo yasiingie. Fika asubuhi pale, chukua mchele wako wakati unatandaza pale. Wewe nakwambia nenda kaja, nakufundisha mimi, nakutuma mimi Fred Msungu, Pastor Fred, nakutuma nenda kajaribu. Utakuja kuna siku utaniambia pastor, utaniona na machozi utalia, pastor, uliniambia Mungu amenibadilisha, utanipa na sadaka na nitachukua nitakula.
Yes.
Nateketeza. Amen. Anasema tumshe. Sio kama unanielewa moyo wangu. Nenda we pale, anza Ule mchele wako ama huo unauweka chini ama kwenye meza, nenda tu. Na uzuri umepewa silaha. Na ngoja nikwambie mloko, sio lazima uombe kwa sauti Mungu asikie. Unaweza ukaomba yale maombi ya Hana ambayo alikuwa anafanya tu ta, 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 mpaka akamchanganya kuhani. Kuhani anambia, mama umelewa? Umelewa asubuhi? Anasema hapana, kuna kitu nataka. Wewe fika ofisini pale na wewe anza ta, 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 unachambaza mchele ta, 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 uone. Mama, kwa neema ya Mungu si ndio Mungu ametupa Dodoma hivyo. Na nasema kabisa kwa unyenyekevu mbele za Bwana. Sisi nafikiri moyo wangu umeshauelewa. Nasema kwa unyenyekevu mbele za Bwana. What is happening in Dodoma? Hakuna maelezo ya kibinadamu yanayoweza yakasema Mungu anafanya nini pale. Hayapo. Kanuni zote za kibinadamu zimegoma. Lakini ilifika wakati tulijua Mungu ametupa huu mji, ametuweka kwenye huu mji tuwe walinzi. Si maombi haya ya kutembea kwa mguu, tunaita watu kutokea mashariki, magharibi. Mimi nimeomba hayo maombi na mke wangu akiwa mjamzito. Yaani tunaendesha gari tunafika mahali, tunasimama kama machizi na tumbo lake. Naita watu mashariki waje, magharibi waje. Tumesimama sehemu mlimani. Kaskazini waje, kusini waje. Namwambia ita, naye anaita waje, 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 waje. Wanakuja na hatuna pa kuwaweka. Ni nini nakufundisha kwenye hichi? Najaribu kukuambia kwamba kuna kitu ukikijua kwanza kinaamua mambo mengine. Yaani Mungu anapotafuta kusimamisha mlima wa nyumba yake kwenye kila mtu kwenye eneo, yani kwenye eneo lolote uliopo, na I don't care wewe unafanya kazi rasmi ama isiyo rasmi, yani eneo lolote uliopo hapa, wewe ni askari wa Bwana kwenye hilo eneo. Wewe ni askari wa Bwana kwenye hilo eneo. Wewe ni askari wa Bwana kwenye hilo eneo. Na ndio maana mimi siamini kabisa katika jina la Yesu ya kwamba wote tumeitwa kuwa wachungaji na wote tumeitwa kuwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Huo uvivu wa kufikiri mimi sinao. Mama mchungaji, mimi naamini kuna watu hapo kwenye hili kanisa wameitwa, yani wito wake ni kuwa mfanyabiashara. Yaani kuna mtu wito wake ni kuwa mkulima. Yaani ndio wito. Kapewa wito wa kuwa nini? Mkulima. Na ndio sababu wewe ukilima wewe hujawahi kushtuka. Wewe unakujaga tu hapo unashuhudia kwa kweli mimi mwaka huu watu hawajapata. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu mimi nimepata. Wewe unaona ni kawaida, shtuka. Shtuka wewe. Kwa kweli biashara hazitoki mwaka huu, lakini mimi naona nimetoka. Jiulize kwa nini kwako zimetoka? Maana yake una neema iwezeshayo kwenye hiyo eneo. Na hiyo neema iwezeshayo haijagi bure. Haijagi bure, inakujaga na kusudi. Shida hujajua hilo kusudi. Ukijua hilo kusudi, wewe ndio utailisha Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Na uilishi Tanzania kwa sababu unataka kuwa tajiri. Unailisha Tanzania kwa sababu kuna kitu umekijua Mungu anataka kukifanya. Unajua pia mlango mwingine wa kuyavamia maisha ya watu ni mlango wa chakula. Spiritual gates. Anayekulisha anakutawala. Anayekulisha anakutawala. Wewe ni shahidi hata ukiwa mkali kiasi gani, mtu ambaye anatoa kitu anakupa hivi, kuna namna anakunyang'anya nguvu yako. Ndio Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Yaani kuna namna anakunyang'anya nguvu yako. Na mimi ndio maana anawaambiaga hata watu pale kanisani, nawaambia mbona kuna mambo mengine ni mepesi. Unajua baba, unajua kwa kweli na vita pale na bosi wangu anipendi. Namwambia hakupendi toka lini? Anambia kwa toka nimefika nipendi. Namwambia chukua sadaka weka kwenye bahasha mpelekee, mwambie bosi nashukuru wewe unanipa mshahara. Na kwa sababu ya mshahara huu kwa kweli na familia yangu inaishi. Nimekuletea zawadi. Chukua hata mahindi, maparachichi, weka, pelekea. Alafu njoo tuongee tena mezani. Tona anapokea hivi kama hapokei.
Usifanye hivyo bwana. Ila ndio anayachukua hivyo. Ndio anayachukua hivyo. Anakuambia usifanye hivyo ndugu yangu. Pale. Alafu kuanzia kesho yake mimi na wewe tukae tuongee. Akili tu, mmetumwa kwenye kundi la mbwa mwitu, kweni tu wajanja kama nyoka. Yaani sasa hiyo ndio kodi nyingine ya nyoka, hiyo ndio nimekupa hiyo. Kuna namna tatu za kuingia kwenye moyo wa mtu. Kuna namna ya moyo, kuna namna ya maombi, na kuna namna ya mfuko. Kwa unachagua tu utaingilia ipi. Kuna watu wanasema pastor. Yaani kuna namna tatu. Namna ya moyo, namna ya maombi na namna ya mfuko. Moyo nini? Moyo kuna mtu tu anakupenda bila sababu. Yaani kuna mtu tu kwani hujawahi mahali mtu tu anakupenda, watu wanakufurahia tu, wanakupenda tu. Hiyo ni moyo tu umefunguka. Kuna namna ya pili unawalazimisha watu wakupende kwenye maombi. Hiyo mama mimi ndo nimeitumia hiyo. Siku Roho Mtakatifu alivyonifunulia kwamba kumbe kuna uwezekano watu wakapenda huduma yako wasikupende wewe. Ndio nilipokuja kugundua watu walikuwa wanapenda mikate ya Yesu ila hawana shida na yeye. Nikaingia kwenye maombi. Tuliingia maombi ya siku 21 na binti yako yule. Tukaona kwenye andiko mahali wameandika, tazama Paulo alipoingia mioyo ya wale watu ikamfungukia. Tukasema kumbe mioyo huwa inafunguka. Kama huwa inafunguka pia mioyo huwa inafunga. Hujawahi kukaa mahali kuna uzito wa watu kukupokea? Manake mioyo imefanyaje? Tukaanza kuita. Nikasema katika jina la Yesu. 21 days. Pamoja na mambo mengine tulikuwa tunaombea katika jina la Yesu Kristo, mioyo ya watu itufungukie. Hawatapokea ujumbe wetu na kutukataa sisi. Watapokea ujumbe na kutupokea na sisi. Watapokea ujumbe na kutupokea. Mstari wa kusimamia kama jinsi ambavyo Paulo alimpokea Lydia, akasema kama nimepata kibali mbele zenu, tafadhalini karibuni kwangu. Thank you. Akafanyaje? Akawashurutisha waende kwake. Maana yake ni aliwapenda. Na yule Lydia yule hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa ni mwanamama tajiri, anauza mavazi ya zambarau pale mjini. Mavazi ya zambarau wakati huo ndio uelewe sasa, anauza suti za Uturuki sasa hivi hapa. Kwa hiyo unatakiwa uelewe tu hata Paulo kwenye kuvaa mambo za tu suti ya Uturuki nani anaelewa hapo? Anasema akawashuru. Nikamwambia Yesu fungua, kwa sababu nilikuja kugundua mama, kweli shetani ametupiga upofu. Kuna wakati watu wanapokea utumishi wako ila hawakupendi. Na hicho kitu mimi nilikipitia muda mrefu. Yaani watu wanapokea, yani the only place watu watanisemea vizuri ni wakati ninaposimama kuhubiri. Kwamba it's powerful. Nikishashuka hivi chini nakuwa kimtu tu cha kawaida kwao. Nikajua hapa kuna kitu hapa. Tukaenda fungua mioyo. Wewe uone hata wewe unanipenda. Ushtuki hata wewe unanipenda. Ushtuki hata wewe unanipenda na kama mimi muongo wewe jiulize. Mimi toka naongea hapa unajiuliza mbona huyu mtu kweli yuko Tanzania? Nimetokea Dodoma. Dodoma. Yaani wewe naongea hapo unajiuliza, hey, lakini huyu pastor kuna vitu sio kwamba naongea vitu mimi nishakutengeneza wewe kwenye maombi. Na, nani ananielewa hapa? Niambie amen. Nani ananielewa? Niambie, muda umeisha? Mimi huwa simali. Okay. Thank you. Asante. Yaani nilishakupanga vizuri kabisa kabisa Bwana. Fungua mioyo yao wanielewe. Fungua mioyo yao wanielewe. Kwa hiyo na mimi na dalili ya kwamba mnanielewa ni namna ninavyokuwa huru kusema. Mhubiri yoyote dalili ya kwamba mioyo yake imekuwa connected, nakupa hii kodi itakusaidia na watu unaowahubiria, ni kiwango cha uhuru ulichonacho kusema. Ukiona umeenda mahali umealikwa unasema jamani msikwazike. Kila neno unalotaka kulitumia unasema msikwazike. Kitu cha kukiombea hapo, ombea roho ya uzito. Roho ya uzito ndio inasababisha maneno yanakuwa misinterpreted. Hujawahi kuhubiri ujumbe ambao wewe kabisa umetoka Roho Mtakatifu ila watu wanautafsiri vingine na wewe ulichotaka kukifanya.
Kwa hiyo namna ya pili hiyo ya maombi. Maombi pia unaweza ukatengeneza. Kwa hiyo hata kwenye hiyo mifumo ya Kibabiloni, unajua ubaya wa mifumo ya Kibabiloni, haijalishi huyo mtu ni muovu kiasi gani, kama yeye ndio authority, muhuri wa kukupeleka kwenye kituo kinachofuata anao yeye. Na ndio sababu hata Danieli, japokuwa yeye aliazimia moyoni mwake, ilibidi bado apate kibali. Kwa hiyo huyo bosi huyo ambaye umpendi, huyo huyo ndio siku utakapopewa promotion, yeye ndio atatakiwa kuandika barua na kupiga muhuri huyo huyo. Kwa hiyo umegundua unatakiwa kumtengeneza vizuri huyo, kwamba Mungu, kama ulifanya moyo wa Farao kuwa mgumu, manake wewe unaweza kufanya moyo wa mtu kuwa mwepesi. Fungua moyo wake, fungua moyo wake, fungua moyo wake, fungua moyo wake. Puf, moyo unafunguka. Na ili Mungu kuthibitisha moyo umefunguka, kuna mtu anaweza akakuruhusu kitu ambacho akakupa access, wakati ukishaondoka ndio anakuja kuwaza, hivi nilifanyaje? Ni mimi ndio niliyefanya hichi kitu. Alafu wakati huo umeshaondoka, yani umeshaacha mpaka vumbi nyuma. Imewahi kutokea hiyo. Nilikuwa mahali ambapo nilikuwa nazuiliwa kitu fulani. Tukaingia kwenye maombi, tukasema Mungu, fungua moyo. Moyo ulifunguka pap. Alafu tulipoenda kupeleka jambo letu, tukaambiwa kwa kweli tunashukuru Mungu awabariki nyinyi, mnaweza mkaenda. Lakini tulipotoka tukaja kugundua haikuwa rahisi hivyo. Tukaja kugundua ni yale maombi ya moyo kufunguliwa. Kwa sababu kumbuka hata Farao alipofunguka moyo, walipoenda, walipoondoka ndio akili zikarudi. Kwamba hivi nimewaruhusu waende. Akawafuata. Lakini kumbe wakati anawafuata imeshakuwa too late. Hiyo itakuwa fungu lako katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Sasa nimalizie hivi, niweke conclusion hapa. Alafu kesho pengine tutasema vizuri zaidi. Okay, kama unanielewa niambie amen. Si kama mtu amenielewa niambie, nipungie tu mkono niambie amen. Wow, wamenielewa kweli. Sasa kwenye huu mlima wa nyumba ya Bwana unaotakiwa kuinuka juu ya vilima vingine, ni ile saa ambayo Mungu anaanza kuwainua watoto wake na watu wake na kuwaweka kwenye maeneo mbalimbali kwa makusudi ya ufalme. Sasa watu wa Mungu, shamba la Bwana, anasema shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, alafu watendakazi ni wachache. Unajua hilo andiko nimekuwa nalihubiri mpaka recently, kama mwezi mmoja miezi miwili, Roho Mtakatifu alipokuja kunitafsiri kinyume na kile ambacho nimekuwa nakisema wakati wote kwenye ile andiko. Aya akaniambia kinachofanya, unajua ukiangalia hiyo watendakazi, shamba la Bwana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, ni sawa na issue ya wachungaji hivi na wahubiri na wainjilisti, watu wa kuhubiri mtaani. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia hapana, hili shamba kubwa sana kuita wachungaji peke yake. Hili shamba linahitaji watu wenye moyo wa kichungaji kwenye biashara. Nikasema wow. Hili shamba linahitaji watu wenye moyo wa kichungaji, kingdom mindset, wakiwa kwenye ndoa, wakiwa kama watoto. Yani kuna mtu Mungu anakupa watoto. Yani wewe unaona una uzao, una watoto watano, unadhani ni bure. Kumbe wewe Mungu amekuweka kama mchungaji kwa hao watoto. Yani kuna namna, kwa sababu unajua kila mtoto anayetoka unazaa hatima. You are giving birth to a destiny ambayo hiyo hatima mtu wake wa kwanza wa kuanza kuiongoza ama kuiharibu ni mzazi, especially mama aliyeachia huyo mtoto. Sasa ndio maana nikasema Mungu kumbe anahitaji watendakazi. Hili shamba ni kubwa. Kuna kipande kinaitwa madhabahu, ndio hichi cha kwetu, ambacho sisi kazi yetu ni kuwa equip ninyi na kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu, ili ninyi mkagawane. Yani hili shamba, kuna mwingine daktari akakae pale, mwingine mfanyabiashara akakae pale, mwingine mjasiriamali akae hapa, mwingine mwanasiasa akae pale, mwingine akae pale. Alafu goli iwe ni kumpenda Mungu kwa kila aliyekaa mahali. Goli isiwe kujitafutia, yani goli iwe mimi nampenda Yesu. Kwa hiyo unapotibu unatibu kama Yesu angetibu. Unapolea watoto unalea watoto kama Yesu angelea. Unapokaa na hao watu unakaa kama Yesu angefanya. Unapofanya biashara unafanya. Yani hiyo ndio tukigawana hiyo, hii Tanzania inageuka kichwa chini dakika mbili. Kwa sababu kuna watu wataokoka kwa kukuona tu wewe. Hivi mnajua matendo yetu yana nguvu kuliko Bwana asifiwe?
Yani your life, your daily activities, your daily conduct zina nguvu kuliko kuambia Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa, na wanaona wewe umepungukiwa kila kitu, ila wewe unasema tu analaza katika malisho, na wanajua wewe ulalagi, wewe ulali, huna usingizi wewe, ananionyesha nafsi yangu, unajua hujauishwa chochote. Nani ananielewa? Sema amen. Lakini unapoona kuna aina fulani ya mtu ambaye ni kweli umepita kwenye dhoruba, alafu wanaona mbona kama ana utulivu, unajua hicho kitu pekee kinahubiri. Wanauliza kwani wewe kitu gani? Alafu unawapiga na andiko tu moja, wana amani nyingi, waipendao sheria ya Bwana wala hawana ai, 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 ai. Umepanda mbegu ambayo lazima itaota. Ninakuombea utakuwa ni wewe katika jina la Yesu. So kwenye wiki hii sasa nini tunaenda kukifanya? Ndio tunaenda kutengeneza hao watu kwenye wiki hii. Ndio tunaenda kutengeneza hao watu sasa. Tunatengeneza wanafunzi ambao watasoma kama Yesu ambavyo angesoma. Tunatengeneza madaktari ambao watatibu kama ambavyo Yesu angetibu. Alafu tunatengeneza wafanyabiashara ambao watafanya biashara kama ambavyo Yesu angefanyaje. Tutatengeneza kina mama watakaolea watoto kama ambavyo Yesu angefanyaje. Alafu mwisho wa siku tuone nini kitakuwa baada ya. Kwa hiyo hicho ndio nimekuja kufanya kwenye semina hii. Kwa hiyo nitakufundisha, na Mungu amenipa neema ya kufundisha. Utanielewa. Na ninakuhakikishia kama Mungu aishivyo, mimi na wewe tunaonana wakati umenielewa kwenye mafundisho haya, hautakuwa kwenye ngazi hiyo, utakuwa umepaa. Na lengo la Mungu kukupaisha ni kitu gani? Sio ili wewe ujisikie vizuri, sio ili wewe upate hela, japokuwa hayo yatatokea kama sehemu ya maisha yako, lakini Mungu anataka jina lake litambulike kupitia maisha yako. Wakati Mungu ametuita pale Dodoma, kuna siku usiku nilikuwa nimelala, Roho Mtakatifu akaachilia swali kwa mzigo mkubwa ndani yangu. Alafu nikajikuta nimejiuliza, mbona huu mji una makanisa mengi? Kwa nini na mimi niwe nifungue kanisa? Hilo swali lilinitesa, sikulala. Kumbe Roho Mtakatifu ndo alikuwa anataka kuniprovoke ili niwe na majibu sahihi, kwa sababu probably alijua ninaenda kufanya kitu sahihi, lakini sina motive sahihi ndani yangu. Na wengi hapa ndio tunafanya. Yaani wengi hapa hata kazi, kwa kweli namshuhudia Mungu, mama amekuombea hapa, bishop kakuombea na umepata kazi. Asante Yesu, kwa kweli mimi nimekaa bila kazi kwa kweli muda mrefu, lakini Mungu amenisaidia, asante. Lakini haujawahi kujua kwa nini umepata. Na ndio maana una misbehave, yani unafanya vyovyote, unaingia vyovyote, unaenda na yoyote. So nikamuuliza Roho Mtakatifu, why? Kwa nini katika watu wote, kwa nini utuite na sisi? Ndio Roho Mtakatifu akaanza kushusha vitu kwamba kuna jambo ambalo ninataka mfanye. Ndio tukaanza kuandika 1, 2, 3, na hapo ndio tukapata mission na vision statement yetu. Kwa THM lazima tujue kwa nini katika hivi. Unajua Mbeya kwa Afrika ndio mji wa pili unaoongoza kwa kuwa na makanisa. Wa kwanza ni Lagos, Nigeria. Watu wa Mungu, yani ninyi Nigeria wanaanza, mnafuata ninyi. Sijui kama labda niseme hivyo mnaweza mkanielewa. Unajua nimeshangaa Mbeya, kwa mfano kama pale hotelini leo nilikuwa natembea wakati nafanya ile prayer walk. Yani pale tu around pale kuna makanisa kama 4 hivi. Ili Jehova, ili Nisi, ili Jile, ili yote yako pale yamejizunguka. Na sisemi kwamba ni vibaya, nasema ni vizuri. Huku ndio unaweza, nimefika mahali nimekutana na gate nikajua labda naingia kwa mtu, nikakuta makao makuu, kumbe pale makao makuu ya na ukombozi na uzima pale. Nikasema Mungu nakushukuru kwa ajili ya Mbeya. Kwa kweli makanisa yako mengi. Sasa swali ambalo natamani mnafikiri kwa nini si THM tuko hapa? Mungu sio mfanyabiashara wa hasara. Eti kila nyumba kuna kanisa, alafu amchukue Bishop Maboko na mke wake awaambie wekeni Total Healing Ministry hapa. Kuna kitu tukikijua kuna kitu kitafumuka. Yaani ndio natamani kwenye wiki hii tutembee hapo. Na wewe natamani ujiulize, wewe unafikiri kwa nini kwenye mji wa pili Afrika wenye makanisa mengi wewe unasali hapa? Unajua haya maswali ni mepesi sana lakini hujawahi kujiuliza. Ndio Roho Mtakatifu amenituma nije kukuuliza. Kwa sababu it might be kuna vitu unavikosa kwa sababu imekuwa ni traditional kwamba unajua pale ni kanisani kwetu. No, hapa ni zaidi ya kanisani kwetu. Yaani kuna kitu ambacho Mungu amekuacha. Wewe ni shahidi ulikotoka mpaka unafika hapa umeacha makanisa zaidi ya 50. Alafu kuna wengine hata mmefika hapa sio kwamba mlitaka. Mlipigwa kabali. Hiyo tena mama jiandaeni. Kwenye huu msimu Yesu anapiga kabali watu wengi. Si pale kanisani kuna mtu alikuja. Tumemaliza ibada akaja kunisalimia ofisini. Akasema Bwana asifiwe mchungaji. Nikamwambia amina. Akasema mimi mchungaji nilikuwa napita nikasikia nishuke. Nikashuka nikaja nikisali hapa, nimependa, nimekuja kujiunga. Sasa mimi naona mbona kama hii ni nyepesi sana. Na yaani wamekuja ndio wameokoka na wamejiunga. Naanza kutafuta ugumu. Naomba ndio labda una shida gani mama? Anasema mimi sina shida. Mimi sio kwamba sina shida. Mimi nilikuwa tunapita nikasikia tunishuke. Nikamwambia Yesu anaweza. Akaniambia mchungaji usipate shida. Mimi sina shida. Naona kama mbona imekuwa unaanza kutafuta kwamba unajua Yesu anaweza. Hata lile lililo gumu. Akaniambia mchungaji mimi sina gumu. Yaani mimi nilikuwa tunapita hapo. Kuna kitu kikaniambia nishuke. Nimeshuka nimekuta kanisa, nimesali, nimeona mimi nimesikia amani, nimewapenda, nimeokoka na ndio nimeamini. Nikamwambia basi karibu. Tutaendelea kuwasiliana. Si kama unanielewa. Sasa ikiwa Mungu anaweza akafanya kitu cha namna hiyo, then you are not here by coincidence. Coincidence imetokea kwa sababu hujawahi kujiuliza hili swali nililokuuliza. Na leo ndio natamani ukienda kulala fikiri, kwani kwa nini mimi niko THM? Kwa nini niko Mbeya? Kwa nini niko Mbeya? Kwa nini mimi niko pale Kabwe? Kwa nini? Mbona masoko ya kufanyia biashara mengi? Kwa nini niko pale? Ili kesho ukishajiuliza hivyo ndio nianze kukuvuruga sasa katika jina la Yesu Kristo. Na hii safari itakuwa nzuri sana. Nimeshaiona. Hii safari mpaka tunamaliza itakuwa nzuri sana. Na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Hebu mpe Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Kwa tunaposema kwa habari ya mlima wa nyumba ya Bwana kuinuka, ni pale Bwana ambapo anataka kufanya kitu kipya kwenye maisha ya watu wake. Na watu wa Mungu, je, niwaambie, tupo kwenye majira sensitive kwenye ulimwengu wa roho. Yesu anakaribia kurudi, kwa hiyo kuna vitu vinatokea haraka haraka. We are in a very sensitive season of our lives. Mungu analiandaa hili taifa. Nilikuwa Dar es Salaam mahali fulani nikasema Mungu anaiandaa hili jambo la mwisho, alafu nikuombee twende. Mungu anaiandaa Tanzania kwa ajili ya saa ya mwisho. Kwa ajili ya saa ya mwisho. Na taifa hili Mungu atalitumia kwa ajili ya ukombozi wa mataifa mengi ya Afrika. Ndio sababu Mungu anaanza kukupa wewe kusikia taarifa hizi. Sababu Mungu anaanza kukupa wewe kuanza kuona haya mambo yanayotokea. Natamani uelewe Mungu anacho zaidi ya mshahara kwenye maisha yako. Mungu anacho zaidi ya chakula kwenye maisha yako. Mungu anayo zaidi ya mavazi kwenye maisha yako. Mungu ana kitu cha ziada na maisha yako ambacho hicho ukikijua vingine vitakuwa ni sehemu ya mazidisho kwako katika jina la Yesu. Hebu nyosha mikono yako juu, mshukuru Bwana kwa dakika moja. Mshukuru tu Bwana kwa dakika moja. Mshukuru Bwana kwa maneno yako mwenyewe. Mshukuru Bwana kwa maneno yako mwenyewe. Shanda bayaka baraba. Mshukuru Bwana, paza sauti yako, mshukuru Bwana.